Leo tarehe 7 mwezi wa 4, mtazamaji wa Jamaa Afrika TV, tutakwenda kushuhudia robo fainali ya kwanza katika michuano ya kombe la Mapinduzi Cup ambalo tunategemea kwenda kuona mchezo dhidi ya Young African Yanga pamoja na APR FC ya Zanzibar. Leo katika kikosi cha Yanga, Gamondi ameweza kuja na mabadiliko mengine tena baada ya kuanza na golikipa Musheli katika mlango pale, mlinzi wa mlango, lakini pia fullback namba 2 anaenda kucheza Kibwana Shomari, lakini pia namba 5 yuko Fredi kutokea Uganda, lakini pia namba 4 ni Mtita, kijana ambaye anakipiga katika Yanga B, lakini namba 3 pia yupo kijana Kibabage, lakini namba 4 yuko Jonas Mkude Nungunungu, lakini namba 11 ama 7 tegemea kumuona Skudu ama Okla, lakini pia pale mbele amesimamisha double pivot ambayo unakwenda kumuona Mzize pamoja na Ngushi, na namba 8 anaenda kukipiga Gift Mauya, yani Zawadi Mauya. Hapa mchezo wa leo kwa hakika utakuwa ni mchezo ambao utatumia nguvu nyingi na akili nyingi, kwa sababu kila mmoja anaenda kutamani kuvuka katika hatua ya robo finali. Lakini pia APR ya Rwanda sidhani kama itakubali kuweza kutoka kinyonge dhidi ya Yanga, ina maana watatoa ushindani mkubwa ili kusudi na wao waweze kuonesha kile kitu ambacho wametoka nacho Rwanda na kukileta hapa Tanzania, kwa sababu ni timu ambazo zimekaribishwa kama wageni, lakini pia ni timu ambazo zimekuja kushiriki katika kombe hili, nao wanatamani kuweza kuonesha kitu cha tofauti. Lakini pia Yanga bado wanabaki wakiendelea kufanya rotation katika kikosi chao, kwa hiyo wana mengi ya kuonesha ndani ya kiwanja na kuna vitu vingi sana ambavyo Yanga inategemea kuweza kufanya kwa siku ya leo. Kwa hiyo ina maana kila mchezaji anapata nafasi, tegemea kumuona anakwenda kupambana kwa kadri ya uwezavyo ili kusudi azidi kuaminika na klabu, lakini pia aweze kukubalika kwa mashabiki, ili hata kama ikitokea lolote lile, basi mashabiki wataweza kumpigania na kuweza kumlinda. Lakini pia bado watu wengi wanajiuliza maswali mengi kuhusiana na kocha, ni kwa nini anapenda kumwanzisha Mtita, lakini ameona ni kijana ambaye hana utulivu kwa namna moja ama nyingine. Amekuwa ni kijana ambaye bado hajawa matured, lakini pia ni namba kama inakuwa inamulemea, lakini akiwa akihitaji sana usimamizi wa mtu ambaye kidogo ni senior. Unamwona Mkude kwenye mechi iliyopita, Mkude alikuwa anatoa maelekezo mengi sana kwa kijana, lakini pia unamuona akicheza na Gift kidogo anatulia kuliko alivyocheza na Nanguka. Alikuwa kidogo anaonesha kwamba ana kitu ambacho kizuri, lakini bado anakuwa kama ana woga, na pamoja achana na woga, anakuwa kama hana confidence pale anapokuwa na mpira, anakuwa na papala. Kwa hiyo tuone kwamba leo atakuja na kitu gani, kwa sababu amecheza na Gift ambaye tayari ni mmoja kati ya wachezaji wazuri, ni walinzi wazuri, lakini pia ni walinzi wenye experience, ametoka katika timu kubwa, lakini pia akipiga pale Yanga hajakuwa hajapata nafasi, lakini kwenye kombe la Mapinduzi unamuona Gift akionyesha kitu cha tofauti, akionyesha kitu kwamba kweli anaweza akapata namba na akafanya vizuri, kwamba timu inaweza kumwamini na maisha mengine yakiendelea na ushindi ukiendelea kupatikana. Lakini pia unakuja kwa Mzize pamoja na Ngushi, wamekuwa ni wachezaji wa ndani ambao wanafanya vizuri, wanajitafuta, na kuna muda wanakuja na kuna muda wanakuwa hawaji vile ambavyo kocha ama vile mashabiki wanatamani wawe, lakini bado tunazidi kuwa ni kuwaweka katika promising player ambao one day watakuja kufanya vizuri. Lakini pia ukimwangalia mtu kama Skudu ambaye mechi iliyopita kucheza, lakini amekuwa na mchango mkubwa sana katika mechi za Mapinduzi, jinsi anavyocheza, jinsi akili yake anavyoitumia, lakini pia jinsi anavyopenda kujiposition. Kwa hiyo unaona kuna kitu cha ziada. Lakini pia ukija kwa Okla ambaye ni mchezaji ambaye amesajiliwa katika dirisha dogo, kwa hiyo tegemea vitu vingi sana kutoka kwake, kwa sababu yeye pia anataka kuprove kwamba matajiri wake kwamba nina kitu na mmeniamini, basi na mimi nataka kusaidia klabu ili kusudi iweze kufika kule inapotakiwa. Kwa mchezo wa leo tegemea kabisa kwamba kila aliyepangwa hapa anazidi kupambania namba yake. Unamuona Kibabage bado ana changamoto kwa Lomalisa kuonekana na utulivu mkubwa kumzidi yeye, lakini pia ni mchezaji ambaye anakuwa na faida kubwa pale klabu inapokuwa anacheza, anaweza kucheza, lakini ni mzuri katika kumwaga mipira pale ndani, lakini tumuite ndo waziri wa maji. Kwa hiyo bado Kibabage ana fumbo kubwa ndani yake. Kwa hiyo Kibabage ataendelea kupambana kadri ya uwezavyo ili kusudi azidi kuaminiwa na kocha, ili kusudi aweze kuendelea kupata namba, kushikilia namba yake namba 3 kutokea pembeni na maisha mengine yaweze kuendelea.
Lakini pia kwa Kibwana Shomari ambaye yupo na kijana Yao Kouassi ambaye ni bora pia, na Kibwana ni bora, lakini Yao Kouassi amekuwa akiofa vitu vingi sana kutokana na uwezo wake wa kucheza. Kwa hiyo kila mmoja hapa anaenda kupambania namba. Yaani hakuna ambaye anastiki kwamba nitapata namba mazima. Kwa hiyo ni watu ambao wanatamani kufanya vizuri zaidi ili kusudi uende kubaki. Jonas Mkude anapambania kuweza kuaminika pia, japokuwa tena anaaminika, amepita kwenye timu kubwa na ameshaonyesha vitu vikubwa, lakini Mauya pia hivyo hivyo ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji amefanya vizuri muda mwingi na Yanga, ashamua mechi nyingi, lakini bado kwa sasa si chaguo namba moja la kocha na mpaka anatumika kwenye hizi hatua. Kwa hiyo unaona kwamba ni mchezaji ambaye anatamani kuonesha uprofessional wake, kuonesha ukubwa wake kwenye klabu ili kusudi aweze kupata namba. Lakini pia tegemea kuona kama watu kama kina Sure Boy, tegemea kuona mtu kama Faridi Musa, mtu kama Lomalisa ambao wapo nao wanatamani kuingia, mtu kama Max, kuna Pacome. Kwa hiyo popote maji yatapoweza kuzidi, tegemea watu wao kuweza kuona wakiingia na kwenda kupambania timu ili kusudi iweze kupata matokeo. Mimi nadhani mchezo leo utakuwa ni wenye akili nyingi, lakini ni mchezo ambao utakuwa na nguvu nyingi sana. Kwa hiyo tegemea chochote kitachoenda kutokea kitakuwa kutokana na timu itavyochanga karata. Sidhani kama itakuwa ni kwa Yanga pekee, lakini APR wametoka nani mpaka wametoka Rwanda mpaka hapa, tegemea kwamba wana kitu cha ziada ambacho nitakuonesha, lakini mpaka na wao kufika katika hatua ya robo finali, basi watakuwa na wachezaji wenye ushindani. Kwa hiyo kuna mengi yanaweza kwenda kutokea na vitu vikaenda kuwa vikubwa ndani yake.